Zimesalia siku chache timu za Tanzania zianze kwenda kuiwakilisha nchi katika mchezo wa kwanza wa makundi ya michuano ya kimataifa. Tumeona Simba na Yanga tayari wenyewe wanaanza mechi zao weekend hii hapa. Simba atacheza Jumapili wakati Yanga atacheza Jumamosi. Yanga walianza kutambulisha jezi zao, afu Simba Sports wengi wakawa wanawasubiria watambulishe jezi zao za ambazo tutazitumia kimataifa kama ambao tumewazoea. Lakini mambo yamekuwa tofauti na maneno yamekuwa mengi kuliko kawaida kutokana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports kutoa jezi zile zile za ligi kuu katika michuano hii, tofauti tu ni logo. Wengi wamelalamika, mashabiki wa Yanga wamewakosoa, kejeli za hapa na pale kuonekana kama wamechemka. Lakini mchambuzi wa soka Jemedari Said Kazumari kupitia ukurasa wake wa Instagram ameelezea tukio hilo na kueleza hivi: Simba Sports walijaribu kuleta uswahili wetu wa kutengeneza jezi mbili mbili msimu mmoja kisa mashindano ya kimataifa. Diadora wakawaambia hakuna hiyo kitu, msimu mmoja jezi moja tu ndio taratibu. Diadora ndio wanafanya kila kitu wenyewe kuanzia designing mpaka production. Baada ya approval kutoka Simba Sports wakawa wazi kwamba huo ushamba wao sio sehemu na muda wenyewe hawana pia. Wanachoweza kufanya ni kuandika kifuani tarehe ya mchezo na aina ya shindano dhidi ya klabu gani kama inavyofanyika mbele. Hivyo wamesema Simba wakitaka wanaweza kufanya. Faida nyingine ya kufanya kazi na brand za kimataifa, mnajifunza kuachana na mazoea ya kishamba, mnakuwa wakubwa. Bin Kazumari. Nasibu Mkomwa kupitia ukurasa wake wa Instagram naye akaandika kuhusiana na hicho kitu, akaandika ndio Diadora hawatengenezi jezi mara mbili kwa msimu, ila ofisi ya CEO wa Simba Sports ilipaswa kuwasiliana na mzabuni wa jezi, pengine wangekubaliana kwa pamoja wakae kimya pasipo kutangaza hilo, ila sio kutangaza kuna jezi mpya alafu zimekuja zile zile, hasara kwa wafanyabiashara. Wewe una maoni gani kuhusiana na kile ambacho Simba Sports wamekifanya? Ni kitu sahihi au wamezingua? Kwa maana ya kwamba kuna watu waliweka oda wauzaji wa jezi wakiamini kwamba zinakuja jezi mpya, lakini zilizokuja utofauti wake ni logo tu za kifuani na mabegani. Usiache kuniandikia comment yako hapo chini. Mimi ni Ramadhani Juma Mlondo, producer wangu ni Edwin TZA.